Katika kipindi cha leo cha vivutio nchini Kenya. Leo tunaangazia Nairobi Arboretum ambayo inapatikana katikati mwa jiji la Nairobi. Iwe wewe ni mpenzi wa mazingira ya asili, mtazamaji wa ndege au unatafuta utulivu, Nairobi Arboretum ndio mahali mwafaka pa kutembelea. Mahali ambapo unaweza kwenda wewe na rafiki zako na familia yako, muende mkae chini, mjinafasi, mpate chakula chenyu cha mchana na kufanya shughuli zingine. Kando na hayo, katika eneo hili la Nairobi Arboretum unaweza ukawaona ndege, ukawaona wanyama tofauti tofauti. Pia ni sehemu mwafaka ya wewe kufanya nini? Kufanya mazoezi. Kwa hiyo wapenzi ambao wanapenda kutazama ndege, Nairobi Arboretum ndio pahali mwafaka pa wewe kwenda uwaone ndege. Watu ambao wanapenda kwenda matembezi, watu ambao kwa lugha ya Kimombo au kwa lugha ya King'ong'o inajulikana kama nature walk. Nairobi Arboretum ina kivutio kizuri. Kando na kuwa iko katikati ya jiji, pale ndani kuna amani, kuna utulivu na matembezi ni njia mwafaka ya kupata uzuri wa bustani hii. Bustani hii ina aina za mimea na ndege. Kwa hiyo unapotembea unajua mmea fulani, miti fulani ilipandwa mwaka gani, nani alipanda mti huu. Pia ni kama vile inakupa historia, mti huu unatibu, kama hautibu, una thamani gani katika ardhi, una kitu gani, una nini na vitu kama hivyo. Pia kuna njia tofauti tofauti, kuna vichochoro vya kutembelea kuanzia wale ambao wanapenda kutembea mwendo wa aste aste, mwendo wa polepole, kwa kizungu tunasema leisure walk, unatembea tu mwendo wako polepole, unatembea kwa madaha. Alafu pia kuna zile wale watu ambao wanatembea ili kupata nguvu, Unatembea, kuna vilima vilima vidogo vidogo unatembea. Pia kutembea ni aina ya mazoezi. Kwa wale watu ambao tunapenda tafrija, kwenda kujinafasi, Nairobi Arboretum ni pahali pazuri pa kupumzika na kufurahia na kupiga pikniki yako ukiwa na marafiki na familia. Pamoja na mandhari mazuri, miti mizuri na mazingira yenye amani, bustani la Arboretum ni pahali pazuri pa kustarehe na kufurahia chakula cha mchana. Nairobi Arboretum ni pahali pazuri sana pa kwenda kufanyia mazoezi. Hii ni kwa sababu kuna hewa safi, hakuna magari pale ndani, haupishani na vitu vya hatari hatari pale ndani. Kwa hiyo ni pahali pazuri sana kwa kwenda kufanyia mazoezi. Iwe wewe unafanya mazoezi kwa kukimbia kwa kasi au polepole, ni sehemu nzuri kabisa kwa sababu pia njia zake zimehifadhiwa vizuri na mazingira yake ni mazuri sana. Pia Nairobi Arboretum ni pahali pazuri pa kwenda wewe, kama ni wewe na shirika lako, kama ni wewe na wafanyikazi wako, kama wewe ni na kampuni yako, ni pahali pazuri pa kwenda pa kukaa na kuimarisha mahusiano. Nairobi Arboretum ina ndege, ina kila kitu na pia kuna wanyama pale ndani. Kuna wanyama mbalimbali. Wanyama hawa ni pamoja na aina tofauti tofauti za nyani na viruka njia. Wanyama hawa wadogo wadogo mara nyingi waweza ukawaona wakiruka kutoka mti mmoja hadi mwingine na wakicheza, na wakati mwingine utawaona wakitafuta chakula. Ni hayo tu kuhusu shughuli nyingi ambazo unaweza ukafurahia katika Nairobi Arboretum, bustani letu, bustani nzuri, bustani limetulia, limewekwa vizuri. Tunamshukuru Maulana kwa kutupatia bustani hii nzuri katikati ya mji ambao umesheheni shughuli nyingi sana. Hakikisha unaongezea Nairobi Arboretum kwenye orodha ya maeneo Ambayo lazima uyatembelee katika mji wa Nairobi ili ujionee uzuri wa bustani hili. Asante sana kwa kujiunga nasi kwenye kipindi hiki na natumai umefurahi kujifunza kuhusu Nairobi Arboretum. Tutaonana tena katika kipindi kingine. Kwaherini.